Kuna wakati tulikuwa tumelewa hiyo mafundisho, tulipojua tulitoka. Usilewe. Kwenye hiyo kikombe ndio kuna manabii wa uongo wanaolisha watu nyasi. Kwenye hiyo kikombe ndio kuna manabii wanaolisha watu vitu visivyoeleweka, wanaofanya unabii wa uongo. Soma hiyo.
Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza.
Soma.
Akaja mmoja wa wale malaika saba,
Alafu jipange kurudi kwa video ya pili. Akaja mmoja wale malaika saba,
mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
mwenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku, Aha. Ati nani?
Wafalme wa nchi wamezini naye.
Wafalme wamezini na huyu, wamezini na huyu.
Ndiyo, ndiyo.
Kumbe wameingiza mdomo hapa, wamezini kiimani, wako na doctrine ya huyu mwanamke, wako na mafundisho ya hili kanisa, mwanamke kanisa, kikombe chake doctrine. Wameelewa, wafalme wa nchi wameelewa, na akina nani pia, na hawa wakaao juu ya.
Nao wakao katika nchi
Kumbe hata sisi raia wenye wanakaa juu ya nchi tumeelewa,
wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
Tumelewa, tumelewa. Ni wakati wa kutoka, watoke wasilewe. Mungu anasema hivi, huyu ndiye anatengeneza Babeli ya Babeli ya mwisho usitafute kwingine.
Ya mwisho.
Babeli ya mwisho iko ndani ya kanisa. Babeli ya mwisho ni mafundisho ya uongo ambayo imefanywa kuwa ya ukweli. Hiyo ndio Babeli ya mwisho. Kwa hivyo ni wakati wako kuangalia doctrine, usitafute Babeli vile watu wanadanganya ati sijui Antichrist atakuja mnyama mwingine mkubwa mwenye macho moja. Uongo. Hiyo vitu zimeandikwa wapi kwa Biblia? Hakuna. Antichrist anakuja, alishakuja na ako kanisani, na mafundisho yake yalitangulia na yako kanisani, na hamna habari. Mafundisho yake amelewesha wafalme na wao wakaao juu ya dunia, wao wakaao juu ya dunia. Angalia, Mungu anasema hivi. Kwa hivyo Babeli ya mwisho ni mafundisho ya uongo. Mungu anasema katika kitabu ni cha Yeremia mstari wake ni wa 6. Mungu anasema kimbieni kutoka katika Babeli, wakimbie Babeli ya mwisho, Babeli ya kipindi chetu cha mwisho.
Yeremia 51 mstari wake ni wa 6.
Sikiliza,
Kimbieni kutoka kati ya Babeli, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
ati nene? Ukinisikiliza, anza kujipanga kukimbia kutoka wapi?
kati ya Babeli
Maana Babeli ni mafundisho ya kipindi cha mafundisho ya confusion, haiendani na ukweli ya Haya, wekelea ya pili, tuendelee kuona hiyo machafuko.
ya mwisho, ya uongo, ya uongo.
Angalia, angalia, wengine ndio hawa pia wamelewa. Hawa ni Waahori hawa. Hapa ilikuwa ni Nakuru. Nataka nikuonyeshe vituko zenye walifanya. Wamelewa nabii wao. Weka pause. Hawa watu wanafanya nini? Hawa watu wanafanya nini? Si wanafagia barabara?
Ndiyo.
Leo wamegeuka, wamekuwa kanjo, na ni watu wa kanisa. Wamekuwa kanjo. Na kenye kimegeuza wakuwe kanjo siku hiyo ni kwa sababu nabii wao anataka kupita kwa hiyo barabara. Wanafagia barabara.
Barabara.
Wamerogwa kichwa. Wanaume na wanawake wa watu wanaenda na maji kwa barabara ati wanafagia. Mshindwe. Wamelewa. Weka video ingine. Mtu mwenye akili timamu ataenda kwa barabara kama hii. Nguvu zake ziko kwa viatu. Ziko kwa mguu. Wewe utaruhusu bibi yako afanyiwe hivyo? Ndio nakwambia jua mahali bibi yako anashiriki. Usiwe tu hapo na ujui. Anatoka hapa, mimba inatoka, anasema nimerogwa na ni yeye ndiye alijiroga. Yeye, angalia. Si aende kwa daktari. Mbona aende hapa?
Hivi ndivyo Mfalme Zumaridi alivyowasili jijini Mwanza,
Huyu naye ni mwingine amedanganya watu Tanzania.
Kenya, ambako anasema alikwenda kupokea maono.
Wa kanisa la Pentecostal Church of Tanzania.
Ati anaitwa mfalme.
17 Mungu ufahamu wangu.
Weka pause.
Nikiyafikiria hata mimi.
Huyu anajiita mfalme. Tu mfalme Zumaridi. Nani ndiye anafaa kuwa mfalme wa Kristo? Yesu aliacha cheo cha ufalme. Nisaidie kitabu cha Wakorintho. Ingekuwa umefika hapo 14:28 ama 12:28. Angalia moja wapo. Tuangalie ndani ya kanisa ili tujue kanisa la Mungu linaongozwa na kina nani. Maana leo ndani ya kanisa tunapata reverend, tunapata holy, baba mtakatifu. Hiyo cheo, hiyo majina yako ulisema kanisa litumia? Tunauliza Biblia. Umefika hapo? Sikiliza. Mungu ameweka kwa kanisa lake nani na kina nani? Tunaambiwa saa hii. Soma hiyo.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa.
Mungu ameweka wengine katika kanisa.
Wa kwanza mitume, mitume, wa pili manabii, walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Wa kwanza nani? Wa pili, wa tatu, wa nne, alafu Alafu kwa hiyo ameweka haya yote ametaja hapo.
Je,
Umesikia reverend hapo?
Hamna.
Umesikia baba mtakatifu hapo?
Hamna.
Umesikia mfalme hapo?
Hamna.
Lakini leo kuna mtu anajiita amechukua jina la amejibandika, wamechukua jina la reverend na baba mtakatifu, jina la weka nyingine.
mfalme Yesu, amejibandika, mtakatifu, Mungu,
Mtawajua kwa matendo yao. Mwenye akili ambiwi tazama.
Taarifa ambayo imezua gumzo Moshi ni hii ya watu 20 kuripotiwa kufariki dunia baada ya kukanyagana kwenye geti hili ambalo napozungumzia, wakati wakiwa wanakanyaga mafuta ambayo walitakiwa wafanye hivyo baada ya ibada ambayo ilikuwa inaendeshwa hapa kwenye uwanja wa Majengo Moshi na Mtume Boniface Mwamposa. Na taarifa ambayo imetoka kutoka kwa mkuu wa wilaya inadai kwamba watu takriban 20 ndio ambao wamefariki dunia. Lakini pia kuna watu ambao walikuwepo hapa wakati ibada hii ikiwa inaendeshwa na wamezungumza, wengine wakawa wanatoa mtazamo wao jinsi watu ambavyo waliweza kufariki hapa pamoja na mambo mengine. Hii ni Ayo TV pamoja na Millard na viwanja vya
Haya, tayarisha nyingine. Sasa hawa Nabii Mwamposa aliwadanganya, akawaambia kujeni, kujeni, akatangaza come expecting miracle, mtaona mkono wa Bwana. Walipokuja alimwaga mafuta kwa uwanja, alafu akaambia watu wakimbie waende wakanyaga hiyo mafuta, watatoka wakiwa anointed kwa miguu yao, wanatoka na mibaraka. Watu walienda wakauana hapo zaidi ya watu 20. Sasa ni nani alisema katika Biblia mafuta inamwaga kwa uwanja alafu mnakimbia mnaanza kukanyaga? Imefundishwa wapi? Sasa hawa waliokufa hapa, hao naona hukumu yao itakuwa haje? Walidanganya kimaandiko?
Kimaandiko.
Walidanganya kimaandiko? Hapana. Kwani kuna andiko inasema watu waende wakanyage mafuta hivi? Kunayo? Kama kungekuwa na hiyo maandiko basi tungesema wamedanganywa.
Wamedanganya.
Kwani waliopelekwa Shakahola walipelekwa na Al-Shabaab? Walipelekwa na Al-Shabaab?
La hasha.
Si ni mtu aliyewadanganya kwa maneno yake akiwa ameshika Biblia.
Naam.
Maana ndani ya Biblia hakuna andiko linasema twende Shakahola. Hakuna andiko linasema unafaa kufunga ukufe. Hakuna andiko kama hilo. Hakuna. Lakini hawa walipelekwa kwa sababu walipenda mchungaji wao. Alipotamka tu wakakubali. Kwa hivyo usipende mchungaji wako na maneno ambayo hayako kimaandiko. Anapotamka kitu angalia maandiko yanasapoti. Katika Yeremia 51 mstari wake ni wa 6. Sikiliza. Ama 50 mstari wake ni wa 6. Angalia manabii. Yesu alionya kanisa na wanadamu wanaokaa duniani. Anawaambia nini? Sikiliza.
Yeremia 50 mstari wake ni wa 6.
Kuna kitu anawaambia.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ati nini?
Watu wangu kondoo waliopotea.
Wamekuwa Ati nini?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ati nini?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ati nini?
Watu wangu kondoo waliopotea.
Wamekuwa Jiulize kama wewe ni mmoja wao wa hiyo kondoo waliopotea.
Waliopotea.
Wamepotea, hawajaelewa maandiko ya Kristo.
Ya Kristo.
Wamepotea, wamelewa wachungaji wao.
Wao.
Wamelewa madhehebu yao.
Madhehebu yao.
Hawaelewi andiko, hawajalewa andiko, maandiko hawajalewa. Mungu anaendelea kulalamika akisema hivi. Hosea 6 mstari wake ni wa 4. Sikiliza. Alafu cheze nyingine, cheza nyingine. Vituko leo kanisani.
Huyu anaitwa Nabii Tito kutoka Tanzania. Sasa hapa ni kwa nyumba ya ibada, wamevaa nguo za ibada. Alafu mnataka kusema tusiseme, tunyamaze. Tunyamaze mpaka hii. Wamevaa nguo za ibada. Alafu kuna pombe hapo. Lazima tuwafunue. Lazima tuwafunue. Lazima tuwafunue. Haya, hii tayarisha sauti vizuri, lazima tuisikilize. Tayarisha sauti vizuri hii, alafu utaiweka vizuri. Na mbona hii sauti inafanya hivi na ilikuwa inafanya tu vizuri? Natumia Bluetooth. Natumia hii. Hii sauti leo imetulet down. Sasa huyo ni Njoroge. Njoroge, Pastor Njoroge. Pastor Njoroge ako na kanisa lake. Sasa alipokuwa anafanya miujiza, Jicho Pevu alishangaa akasema, hii ni miujiza gani? Akaenda akachunguza. Katika harakati za kuchunguza alienda na hidden ya kamera. Akachunguza, wakati huo alichunguza Kanyari na huyu akiwa wa pili. Baadaye akakuja kugundua huyu anaita wanawake makahaba. Anawaambia kuja kanisani, ugeuze mdomo useme mdomo wangu nilizaliwa ikiwa hivyo. Na anatoa ushuhuda hapa. Hebu cheza tuone kama hiyo sauti iko sawa. Hii sauti bado iko down. Hebu cheza nyingine tuone kama sauti itabadilika.
Is this heaven?
Weka pause. Sasa huyu anadanganya wajinga hapa. Ati naongea na Mungu. Alafu cha ajabu anasema naongea na Mungu, alafu tena anauliza kwa hiyo simu, is this heaven? Is this heaven? Wajinga ndio waliwao. Ekelea.
I have a woman here. What do you have to say about her? Oh, I should ask her who is Sibo. Sibo.
Haya, weka pause.
No.
Sijui kama amemsikiliza vizuri. Anasema ako na namba ya Mungu. Mwanadamu.
Balaa.
Ako na namba ya Mungu. Sijui Mungu alinunua simu gani. Sijui ni Samsung ama Galaxy ama ni gani.
Mtihani.
Utatuambia. Lakini anapoongea na Mungu wake, ati Mungu amemwambia who is Sibo. Yaani huyo Mungu wenye anaongea na yeye hata hajui Sibo ni nani. Mungu kuna kitu hajui. Mungu ni Mungu wa kuuliza mwanadamu ampe majibu.
La.
Si yeye ndiye anapea mwanadamu majibu.
Naam.
Sio mwanadamu ampe Mungu majibu. Kwa hivyo tunamshika kwa maneno mtawatambua kwa matunda ya Hii ni
yake, matunda yao. uongo.
Play.
Oh, okay. All right. Okay. What else, Papa God? What else, Papa God? God is telling me to ask you, why is it he's showing me a heart?
Weka pause. Alafu tayarisha nyingine. Ati Mungu ameniambia nikuulize swali fulani. Hii ni uongo. Manabii wa leo, waongo. Waongo, waongo. Manabii, weka ingine. Sikiliza. Hii ndio haina sauti kabisa. Huyu ni Kanyari huyu.
Huyu ni Kanyari na bado yuko Kenya hii. Hakuna mahali mtawapeleka. Sasa ni wewe ujiokoe mikononi mwao. Maana kesi ya imani hata serikali iwezi katatua. Sasa utamhukumu aje mtu wa imani? Mambo ya imani yanahukumiwa na Mungu mwenyewe. Ndio naona hata Mackenzie alipelekwa huko. Atakaa kesi ipotee hivyo. Maana wanashindwa watamhukumu aje. Kwa hivyo nyinyi wajinga ndio mnaumia kwa kukosa kujua ukweli, kwa kukosa kuelewa ukweli, mnapotezwa. Sasa huyu hata anaumwa na matiti. Alafu Kanyari anasema hebu angalia tu, anaanza kushikashika. Mwanamke anakuwa na haya, anaangalia nyuma. Alafu anacheka, anashikashika, anasikia vizuri. Alafu wewe jua mahali mwanamke wako anashiriki. Pasta wa tabia hiyo, chungana na yeye. Ndio naona leo kuna watoto wamezaliwa kanisani, masikio ni ya pasta. Hamna habari. Leo vituko ziko makanisani. Weka nyingine. Vituko leo makanisani.
Thank you, Manuel. Continue like
Haya, tumefika kwa Awori. Rudisha hiyo Awori. Rudisha ya Awori. Weka pause kwanza.
Thank you, Manuel.
Leo watu wanasikiliza wachungaji wao, na hakuna watu wamedanganywa kama wamama, na hakuna watu wanapenda uongo kama wamama. Ndio naangalia hata hapa saa hii, nani wamesimama wengi? Wana wamama wako wapi?
Ni waume,
Siku zote kwa ukweli, wanaoamini ukweli siku zote wanakuanga
wanaume.
Hata Yesu alipohubiri, nani walikuwa wa kwanza? Wanafunzi 12. Kulikuwa na mwanamke hapo.
Changamoto.
Tuwaombee sana. Wanapenda uongo. Sasa leo heri mwanamke apikie pasta wake nyama na kuku. Mume wake akikuja ampikie sukuma, maana anaheshimu pasta kuliko mume wake. Hiyo ndiyo ilivyo sasa hivi.
Bala.
Ona kuja unapata miguu ya kuku na harufu ya kuku, lakini umepewa sukuma pale na miguu ya kuku. Kuku iko wapi? Pasta alikula. Nani alikwambia ukiwa kwa kanisa la Mungu unamdharau mume wako? Mume wako ndio first priority. Kenye pastor anakula ndio mume wako anafaa kule. Si ati yeye ni special. Alafu mmedanganyika, mnaanza kusema is my spiritual father, is my spiritual father. Baba wako wa kiroho ni mmoja. Mimi siwezi kuwa baba wako wa kiroho. Mimi nafaa nikuongoze. Ukisikia mchungaji ni kuchunga kundi akielekeza katika kweli. Si yeye tena anageuka kuwa baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni yule anayetoa chakula ya kiroho, anayetoa chakula kutoka katika mahali ambapo mwanadamu mwingine hawezi akatoa. Lakini wahubiri na wachungaji, wazee wa kanisa ni kuelekeza katika ukweli, au ni maguidance peke yao. Lakini leo watu wamesahau baba wangu wa kiroho. Mathayo 23 mstari wake ni wa 9. Angalia. Kwa hivyo anasema baba wa kiroho kule sukuma. Hapana. Hebu nunua kakota pale juu. Baba wa kiroho hawezi kula kidheri. Mume wake akija anawekea kidheri. Baba wa kiroho anakula kuku. Mmepotea. Sikiliza.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Yesu anasema wala msimuite mtu baba.
duniani
Yesu azungumzii baba wako kuzaa. Mtu aliyekuzidi umri ni baba yako kimwili.
kimwili,
Mtu aliyekuzaa ni baba yako kimwili.
kimwili,
Lakini hapa Yesu anazungumzia baba wa kiroho.
kiroho. Maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Si unaona alikuwa anakusudia yule wa mbinguni wa kiroho. Usimuite mtu duniani ati my spiritual father. Uongo. Haya, cheza hii. Alafu andae Matendo ya Mitume 3.
Asante Emmanuel, endelea hivyo.
Huyu ni Awori, tumefika kwa Awori.
Sasa
You told me the eyes closed, the skin closed, everything closed, and this one, there was no eye inside.
unaniambia kila kitu kilikuwa kimefungika, ngozi hakukuwa na jicho.
Power on the microphones.
Haya, weka pause.
No eye.
Wanasema Huyu mtoto amekuja kufanyiwa miujiza na Aori. Alafu wana confirm, wanasema hakukuwa na macho ndani. Kwa hivyo wanaendelea kusema hii macho imepatikana dakika hiyo. Wekelea tuone hiyo macho.
Kuwa na jicho.
There was no eye, my Lord, totally closed. At 1 p.m., the right eye opened. A few minutes later, the left one. Then she started saying, I can see.
Hakukuwa na jicho, nabii wa Mungu. Saa 7 kamili.
Sasa wewe ndio ulianza kusema unaweza kuona.
You are the one who started saying I can see.
Kumbe wewe ndio wakati macho ilifunguka, wewe ndio ulisema hey, naweza kaona, si ndio?
So you are the one who said when your eyes open, I can see now.
Ulisema namna gani?
How did you say?
Nilisema Mungu atanisaidia nione.
I said God will help me to see.
Nasema uniponye katika jina la Yesu.
I said you heal me in the mighty name of Jesus.
Alafu nini ikatendeka kwa macho yako?
And what happened to your eyes then?
Alafu nini ikatendeka?
Tunataka tuone hiyo macho.
Ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo tu.
Ndio.
Ati mtoto anasema ilikuwa mtoto anasema nini? Ilikuwa hivyo, lakini yeye amebaba baba kwa maneno, wamemfunika na maasha, wamezingira.
Ilikuwa hivyo.
Wewe mwenyewe ulisema unaona. Huyu anasema hapana, ilikuwa hivyo. Mtawajua kwa matunda yao. Wekelee.
Haikufunguka.
Mpaka saa hizi imefunguka ama bado?
Imefunguka.
Atijafunguka.
I love to talk to them, interviewing them.
Alafu anadanganya watu na kicheko.
Napenda kuwahoji.
So then I get the true story.
Basi napata hadithi ya kweli.
I'm not saying anyone is lying to me,
Sisemi mtu yeyote ananidanganya,
but I'm saying I want to hear from them.
lakini
Hey, kwani hiyo inaisha hivyo haraka? Ah, weka pause kwanza.
Ina
Nafikiri utatafuta ile mzuri. Baada alipokuwa anasema sema hivyo, akafanya blunder, akaambia huyo mtoto sasa nifate. Niguze. Mtoto alikuwa anaguza kwingine, mhubiri yuko kwingine, na anasema naona. Tatafuta hiyo clip. Waongo. Sasa huyu ni Kioko. Huyu ni Kioko amedanganya Wakamba na Nairobi. Huyu ndio kusema, huyu ndio anafuata Ng'ang'a Nairobi, anaitwa Pastor Kioko. Hii ilikuwa ni mwaka mpya. Ni mwaka mpya. Walienda kuruka mwaka. Haya, wekelea.
Pesa. Wewe network ya M-Pesa kwa jina la Yesu. Tingisha hiyo simu hivi. Ikamate network.
Tingisha simu ikamata network.
Tingisha tu, tingisha tu. Na utingishe kwa imani, usitingishe mara tunasema utingishe. Tingisha kabisa. Tingisha tena. Tingisha tena. Tingisha, haya, inua juu kabisa. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naomba simu yangu hii kabla ya Thursday nitatoa 300,000.
Weka pause. Ati nitaomba kabla ya Thursday nitatoa 300.
Thousand.
Hawa wote wanangojea before Thursday wapate 300.
Thousand.
Kwani nani alitupa njiani? Watakuwa wametupiwa na nani? Si hawa watu wanadanganywa?
Waambie waombe kwa imani.
Haya, ekelea.
Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa utaifanya hivi, teremsha hivi, unainua hivi.
Mnafanyishwa PE. Kanisa imegeuka kuwa PE.
Haya, one. Wengine unachelewa kwa nini? Haya, inua juu,
Bala.
teremsha, inua, teremsha. Ni network, hiyo ni network ya pesa.
Ukitingisha hivyo network inaishika ya pesa.
Ingia. Ukitembea sinaingia. Inua tena, sema mwaka huu mwangaza, mwaka wa mwangaza.
Weka pause. Cha ajabu, wajinga ndio waliwao. Anawadanganya hawa wainue simu wapate pesa, si ndio? Si ndio msomaji?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Alafu yeye ameweka M-Pesa namba hapo. Kwani yeye ndiye hataki hiyo pesa ya miujiza?
Bala.
Hii M-Pesa namba inafanya nini hapo? Na pay bill. Si mimi naona pay bill hapo.
Kuna paybill tena M-Pesa namba.
Si ndio? Ni zake. Nani alikwambia Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako? Hakuna pesa ya bure. Wekelea. Anaendelea kufundisha nini watu?
Zunguka kidogo hivi, zunguka hivi kidogo, pole pole tu, pole pole, pole pole. Ni mwaka wa mwangaza, mwaka wa mwangaza. Hiyo network.
Na mnacheka, weke shikilia hii. Mnacheka hao. Tujihurumie wapendwa, tujihurumie. Tunacheka na sisi tuko huko bado. Tujihurumie. Nisikilize, jua vile utatoka hapo. Wanapigwa viboko kwa sababu wameongozwa na pasta wapige. Lakini akiwa nje, unajua siwezi pigwa na mwanaume, siwezi, lakini akifika kwa nyumba ya ibada anaekelewa. Leo wanapigwa paka kifaimara.
Wala.
Sijui kama kuna hiyo video kifaimara.
Wala.
Kifaimara. Naekelewa vizuri chwa. Na ukisimama vibaya umeharibu. Inaitwa ubatizo wa kofi ama kiboko. Watu wanapigwa leo. Vituko ndani ya kanisa. Ukiwahoji hawa wachungaji, hizi vitu mnafanya zimeongozwa wapi, zimeelekeza wapi na maandiko? Hakuna. Hebu tusikilize Commander General, weka.
Pia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, tutaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yako.
Mabishop wale wako kwa kanisa yake.
Respect my wife, I will kick you out of my ministry.
If you are not respecting my wife, I will kick you out of this ministry.
Hata kama hujaliwa na wewe. This time round, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha, uite yako.
Kwani wamekukosea nini?
Wajinga hawa.
Wala.
Weka pause.
Kuja kwa hii ministry na wake zenu hapa.
Amesema wajinga wao. Na wanatusiwa hivi, next Sunday wanarudi. Kuna wanaume hapo wanatusiwa hivyo na next Sunday wanarudi. Maana wamerogwa akili. Wamesukumiwa na mapepo na wachungaji wa kipindi cha mwisho hawatumii nguvu za Mungu. Ndio naona wanaongea vile wanataka. Anajua akikutusi hakuna mahali utaenda. Wameshawafunga kiroho, wekelea.
Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hataheshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Takataka. Rubbish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi, watu wa neno, mimi ndiye neno. I'm facing all this battle because
Weka pause. Anasema yeye ndio nani?
Yeye ndiye neno.
Tuulize Biblia neno ni nani? Yohana 1:1. Oi, kipindi cha mwisho uongo umewanasa wengi. Na ukienda kwa makanisa kama hizi, watu wamejaa, hata hakuna mahali ya kupumua. Wamejaa. Wanatusiwa, wamejaa. Wanakejeliwa, wamejaa. Neno ndio nani? Mwisho anasema I am the founder of Neno.
Yohana 1:1.
Sikiliza.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwako Ng'ang'a, si ndio?
Neno.
Ng'ang'a alikuwako mwanzo na Mungu.
Neno.
Na yeye anajiita nini?
Neno.
Na hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Neno.
Neno ni Ng'ang'a.
La.
Soma.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Kumbe kuna siku neno alikuwa na nani?
Kwa Mungu.
Sasa kuna siku wewe ulikuwa na Mungu huko mwanzo. Soma 14 tuone neno huyu.
1:14 Yohana.
Soma.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Naye neno alifanyika mwili. Kumbe neno kuna siku alifanyika Si huyo ni Yesu?
Mwili. Naam.
Si alifanyika mwili?
Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kwa hivyo huyu ameiba jina la Anasema mimi ndio neno.
Yesu.
Na kanisa lake linaitwa hiyo jina Neno. Neno. Mimi ndio neno. Huwezi niambia kitu, rubbish, takataka nyinyi. Na watu wanakuja next Sunday wanaleta sadaka, wanapatia huyu. Sadaka yako inapotea bure. Ukipeleka mahali kama hapa, Mungu atakuuliza, nilikubariki na pesa zangu ulipeleka wapi? Pesa za Mungu zinafaa zikuwe mahali ambapo unalishwa chakula cha kweli, unalishwa mafundisho ya kweli. Lakini wakati utapeleka kwa manabii wa uongo, utaulizwa hizo pesa. Mungu amekupa akili, akili ya kuangalia na kufafanua. Si mnajua kuangalia pesa feki, si ndio?
Leo unafanya biashara, mtu akikuletea hata noti ya 100 feki, utasema hapana, hii sitaki. Hiyo akili yenye unajua ukapambanua pesa feki, hiyo hiyo ndio Mungu alikujalia neema uweze pia kutofautisha imani feki na imani Lakini leo watu hawajui, kwa pesa waibiwi, lakini kwa imani wameibiwa.
bandia.
Wameibiwa kwa imani. Weka nyingine tuondoke hapo.
Because Satan want to bring Neno down.
Weka nyingine.
That's why devil is fighting me all over in media. They are not fighting you, they are fighting me.
Weka nyingine. Haya. Kanisa, Kristo alisema hivi, wataingia kwenu mbwa mwitu. Na mitume wanasema hivi katika Matendo ya Mitume 20:28. 20:28. Sikiliza. Sikiliza vile kanisa lilionywa.
Luka 20:28.
Kanisa aliko safe duniani. Usifikirie shetani atatupwa kutoka mbinguni atolewe kwa maisha ya fahari akuje akae starehe duniani. Lazima awatafute. Lazima ajue vile atawafanya kuwa wafuasi wake. Kwa hivyo leo amewafanya wengi kuwa wafuasi wake kwa kuwadanganya kwa njia ya neno. Amewadanganya kwa njia ya Biblia. Kwa hivyo Biblia hii unaweza kuwa unasikia nasoma kanisani na kumbe yule anayesoma ni devil worshiper. Yule anayesoma ni shetani, ni agent wa shetani, anavuta wengi kupeleka kwako. Praise the God. Praise the Lord. Wanasema hivyo. The Bible says. Anaongea na sauti kubwa. Anaongea na sauti kubwa. Wewe unafikiria ni nabii wa Mungu. Wanatishwa na sauti kubwa leo watu wengi. Wakianza kuhubiri jasho ndio mzima inatoka. Ona hapa mimi na sweat. Na nimetoa mafungu mangapi? Lakini yeye akitoa fungu moja, maajabu. Maajabu. Umeenda kwingine wewe. Leo hatuko huko. Tuko huko kwa ubatizo. Rudi mahali tulikuwa. Vituko leo katika nyumba za ibada. Vituko leo kwenye nyumba za ibada. Leo wachungaji wenu wanaenda kwa mashule za theology. Wanaenda wanasomea, wanapata sijui Master of Divinity. Wanapata degree ya divinity. Wanapokuja hawawaelekezi katika neno. Wanawafundisha ukora waliofundishwa kule. Huyo ukora wenye walifundishwa kule ndio wanawaletea. Sasa ukifika kwa kanisa la Mungu, wacha Biblia iseme, wacha Biblia iongoze, wewe kaa kimya. Na kama utadanganya, Biblia itakufunua. Kwa hiyo Wakristo hawajawekwa duniani kunyamaza.
Fire. Whoa. Ah, fuck, fire, fire.
Hawajawekwa, weka pause. Hawajawekwa duniani kwa kunyamaza. Wanafaa watetee kweli na wanafaa wajiangalie ili wasije wakapotea. Lakini Wakristo wengi ni maiti wanaotembea kiroho, wamekufa. Maana wanapelekwa Shakahola, wanadanganywa na Kanyari. Mtu aliye hai kiroho adanganywi na Kanyari, hapelekwi Shakahola. Maana anapokuwa hai kiroho anajua mapenzi ya Mungu, anajua Biblia inasema hivi, niamini hivi, nienende hivi katika imani, hawezi akadanganywa. Haya,
Mentaki, fire. Whoa. Ah, fuck, fire, fire, fire. Whoa.
leo wanasema fire, fire, watu wanaanguka. Fire, fire.
It's glorious. Fire on ya! Fire on you, kid.
Huyu anaitwa Benny Hinn.
Right.
Weka pause. Na alikuwa juzi akaangusha Ezekiel. Ilikuwa ni Ezekiel. Ng'ang'a akasema mimi sikuanguka. Hamsikiangi hizo vitu kwa mtandao? Kwani mko Kenya gani? Benny Hinn akisema fire, fire, watu wanaanguka. Sasa hii fire, hii fire, is it fire from God ama is it fire from devil? Mwajiuliza? Maana leo wakianza kuimba kwa nyumba zao za ibada, Roho wa Mungu shuka hapa tuombe, Roho wa Bwana. Msomaji, kwani haunisaidii?
Haukuwa kwa hizo ibada.
Roho shuka,
Roho wa Mungu shuka hapa tuombe.
Roho shuka, Roho shuka.
Walikuwa wanaanza hivyo ama na kuforce kitu yenye hukuwahi fanya.
Kidogo
Alikuwa anaanza vizuri.
milango ya kujua.
Yawe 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 hey, yawe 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 hey, yawe hey, yawe hey, yawe hey, yawe yawe.
Yawe, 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 Yawe,
Ah, hey, haleluya.
Haleluya.
Gia nageuka, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwingine ila wewe tu.
Mungu kama wewe, una Mungu.
Nasikia pastor anasema risha karabasa karache risha basamba la mananasi Coca-Cola Fanta Sprite yote ni soda soda baba rakasha risha risha barabananasa kafarashaka. Alafu anasema anza kuongea na Mungu wako, anza kuongea na Mungu wako. Maasha wanajitayarisha na maleso, wanaangalia, wanakaa kama magolikipa, wanaangalia ni nani anaangukia ukuta, wanaenda wanamshika. Ni nani anataka kuvunja kiti alete hasara kwa kanisa, wanamshikilia. Leo huyo pepo, huyo roho akiingia hana adabu, atainua miguu ya kina mama hapo. Lazima maasha wakuwe na leso kufunika. Kaa vizuri, roho ameingia, kaa vizuri, funika, usigonge kichwa kwa ukuta leo. Sasa huyo sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu haangushi. Roho wa Mungu haangushi. Kama uliwahi kuangushwa, haukuangushwa na roho wa Mungu, uliangushwa na roho wa mapepo. Tunauliza Biblia. Biblia iko hapa. Roho wa Mungu anafanya kazi haje katika Biblia? Kwani Mungu alinyamaza akakosa kutuambia vile roho anafanya kazi? Kanisa la Mungu si yatima. Kanisa la Mungu la kweli liko na roho ambaye analiongoza, aliko yatima. Na hakuna mtume wala nabii aliyehubiri pasipo roho wa Mungu, hakuna. Hata mimi siwezi nikahubiri na kuhifadhi haya maandiko pasipo roho wa Mungu, hakuna. Uongo, uongo. Sasa roho wa Mungu kwa mujibu wa Biblia alipoingia watu alikuwa anafanyaje? Tulinganishe na makanisa za leo. Ezekieli 2:2. Sikiliza.
Ezekieli 2 mstari wake wa pili.
Usipojua neno unaingia kwa Babeli ya mwisho ya uongo kipindi hiki. Soma hiyo andiko.
Naye aliposema nami,
Wakati Mungu alisema na nabii Ezekieli, ati nene?
roho ikaniingia, roho ikaniingia, Roho ikaniingia.
Ati nene? Na makanisani wanadai roho amefanya nini?
Roho ameingia, naam.
Amewaingia, si ndio? Na Ezekieli ameingiwa na roho nani?
Roho wa Mungu.
Soma.
Roho ikaniingia ikanisimamisha,
Ati Ezekieli roho alipomwingia alifanyaje?
ikanisimamisha, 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 ikanisimamisha.
Hakuanguka. Ati ati huyo ni roho wa Mungu kweli? Na mbona leo makanisani wanaanguka? Ezekieli, tuambie. Hebu tusome andiko lingine Ezekieli, tuambie uliwahi anguka katika historia ya maisha yako roho alipoingia? Ezekieli 3:24. Sikiliza.
3:24 Ezekieli.
Soma.
Maandiko yanasema hivi, ndipo roho ile ikaniingia.
Ezekieli anasema tena roho ya Mungu akaniingia. Alafu ati
ikanisimamisha, ikanisimamisha kwa miguu yangu, ikanisimamisha kwa miguu yangu.
ati alisimama kwa miguu yake, Na leo makanisani
naanguka.
Ongea na nguvu, kwani unaogopa? Leo makanisani Ongeza nguvu.
wanaanguka.
Leo makanisani Ezekieli
wanaanguka. anasimama kwa miguu yake.
Usiogope. Soma neno na ujasiri. Ezekieli nabii alifanyaje?
Akasimama kwa miguu yake.
Ezekieli alifanyaje?
Akasimama kwa miguu yake.
Manabii wale wa uongo makanisani Ezekieli
wanaanguka. anasimama kwa miguu yake.
Makanisani
wanaanguka.
Huyo ni roho moja kweli? Yesu alipokuwa anatoka duniani, katika Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 2. Yesu alipokuwa anatoka duniani aliambia wanafunzi wake, nitawatumia msaidizi ambaye ndio Roho wa kweli ili awasaidie. Ilipofika siku ya kujazwa hiyo Roho, ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Sasa hiyo siku huyo Roho alipowaingia, nini ilifanyika? Walianguka kama kanisa za leo ama walisimama kama Ezekieli? Biblia tupe habari. Soma.
Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 22.
Wewe
14.
Matendo ya Mitume 2 anzia 1 basi.
Anasema hivi, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Ehe. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
wanafunzi walikuweka wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ehe. Kwa hivyo wanafunzi walikuwa wakati hiyo siku ya Pentekoste, wanafunzi walikuwa kukajaa nguvu kutoka mbinguni kama nguvu ya upepo.
Wameketi, wameketi, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowaka kila mmoja wao,
Walikuwa wameketi, kukagawanyika ndimi zilizogawanyika.
zilizogawanyikana, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wameketi, Mtakatifu.
Alafu ati nini? Na walikuwa wameketi wakajazwa Roho. Soma 14 tuone kama walianguka na viti.
14.
Ehe.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Ati Petero pamoja na wale 11 walifanyaje?
wakasimama,
Kwa hivyo siku ya Pentekoste wakijazwa Roho wa kweli walifanyaje?
wakasimama,
Leo makanisani wanafanyaje?
wanaanguka,
Petero siku ya Pentekoste walifanyaje?
wanasimama,
Leo makanisani wanafanyaje?
wanaanguka.
Ezekieli,
Akasimama kwa miguu yake, wakasimama, wanaanguka.
wanafunzi kanisa za leo. Sasa ni Biblia ilikosea ama ni makanisa za leo?
Makanisa bila shaka.
Sasa huyu pepo anayewaangusha makanisani, maana sio roho. Ni nani huyu anayewaangusha makanisani? Enda Marko nafikiri ni 9:17. Angalia. Angalia. Kwa hivyo kipindi cha mwisho watu wamedanganyika, watu wameingia kwa uongo, wameamini mafundisho ya uongo. Toka katika Babeli ya kipindi cha mwisho. Toka huko. Unafikiria ni Mungu atashuka akwambie huko ni kubaya? Mungu ako na wajumbe wake. Inaweza kuwa unafikiria sauti una ignore. Mwingine anasema hapana, huyo sio pasta wangu, sio mchungaji wangu, wacha niende nitasikiliza pasta wangu kesho kutwa. Utachomwa. Utachomwa. Mungu ananena na wewe kupitia ndugu yako anayekuelekeza katika neno la Mungu. Soma andiko.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu,
Mtu mmoja katika mkutano wakati Yesu alipokuwa duniani. Soma.
Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
Mwalimu, Kwa hivyo huyo mtoto alikuwa na pepo bubu, si ndio? Wakampelekea Yesu. Acha tutaona sasa. Ehe.
Na kila ampagapo,
Lakini kila anapomuingia huyo pepo, kila anapomuingia huyo pepo ati, kwa hivyo pepo ndiye anaangusha watu Roho wa Mungu tumeona anafanyaje?
humbwaga chini, humbwaga chini, chini, anawasimamisha
Lakini pepo anaangusha watu Kwa hivyo kanisani nini inaangusha watu?
chini. Mapepo.
Kwa mujibu wa Biblia ni mapepo.
Ni Roho Mungu
Ati Roho wa Mungu. Ati Roho wa Mungu. Kwa andiko gani? Ni mapepo yanayoangusha makanisa kwa mujibu wa maandiko.
makanisani.
Kama kuna mchungaji eneo hili anasema ni Roho wa Mungu, watupe mtume mmoja au nabii mmoja aliyeangusha watu. Kwani hao hawakuwa na roho? Kwa hiyo kanisa ya kwanza, kwani hakukuwa na roho? Alifanya kazi haje? Ni mapepo yanayoangusha kule. Ati mnaenda kuona miujiza. Miujiza gani? Miujiza ya mashetani. Leo watu wamejazana kwa Ezekieli, ukienda pale Mavueni wamejazana, wamejazana, hawajaenda kusikiliza ukweli kama vile mmekuja tusome Bible study hivi. Kule wameenda wapokee mafuta ya upako, maji ya uzima, mafuta ya upako, vitambaa ya makamasi ya upako. Hiyo ndio wameenda kupokea kule. Unapata wamejaa kule, wamama ndio wengi pale. Ni wakati wa kutoka, wakati wa kutoka katika hizo mafundisho za uongo, watu watoke kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani anasema nimejua ukweli leo? Nani anasema nimeona ukweli leo katika maandiko? Na bado tutaendelea kujifundisha ukweli kwa wale watakaokubali kuungana na sisi. Tutafute sehemu ambayo tutakaa pamoja, tusome Biblia, tuulize maswali yako yote, uridhike. Ukishaelewa ndio unabatizwa. Hatuharakishage mtu kumbatiza. Ubatizo sio kwenda kuoga maji. Unafundishwa kwanza, unauliza maswali yako yote mpaka uridhike. Ukitaka uachane na hiyo imani urudi mahali ulikuwa, ama ukitaka ubatizwe uendelee kushikilia misingi ya imani. Hivyo ndio sisi tunafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, tunakaa kipindi cha mwisho, na shetani Amechukua hatua kubwa katika kudanganya watu katika manyumba za ibada. Lakini leo wakati ukweli umefika na wewe mwenyewe umehakikisha katika maandiko, tunasoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni nini itakufanya uende motoni? Ni nini itakufanya ukose kusikia hii ukweli na kuamini? Katika Ufunuo wa Yohana 18, sikiliza mstari wake, nafikiri ni wa 4 ama wa 2. Mungu anataka watu watoke katika Babeli. Babeli ya leo ni mafundisho ya uongo, kipindi hiki cha mwisho. Babeli ya leo. Kwa hivyo ni kutoka katika roho anayekuangusha, wachana na hiyo. Toka na mapema. Toka huko. Toka. Maandiko yanasema hivi. Soma.
Ufunuo Yohana 18 mstari wa 4.
Sikiliza.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Yohana akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema nini?
ikisema, Tokeni kwake enyi watu wangu.
Mungu anasema nini?
Tokeni kwake enyi watu wangu.
Watu watoke kwa mafundisho ya uongo, watoke katika Mungu akona watu wake huko.
ya uongo, Babeli.
Wewe ni mtu wa Mungu. Yale mafundisho yake ndio nafaa wachane nayo, usiyayamini. Wale manabii wa huko ndio nafaa wachane nao, huamini Biblia. Mungu anasema tokeni kwake enyi Soma.
watu wangu. Msishiriki dhambi zake.
Mungu hataki mshiriki dhambi kwa kuamini uongo wao.
zake Uongo wao.
Ni wangapi wanasema tutatoka? Ni wangapi wanasema tutatoka kwa jina la Yesu? Ni wangapi wanasema watatoka? Inua mkono, usikuwe na haya. Mambo ya uzima, mambo ya ukweli, mambo ya ibada, mambo ya imani, sio mambo ya kuonea haya. Unataka kunyamaza wapeleke Shakahola? Unataka kunyamaza uibiwe na Kanyari wa kipindi chetu? Unataka kunyamaza? Inua mkono. Nani anasema mimi nimeamua kuachana na mafundisho ya uongo? Mimi nimeamua kwa moyo wangu, nimeamua kujifundisha, nimeamua kuja kufanya Bible study na nyinyi. Ni wangapi? Inua mkono. Inua. Karibieni hapa mbele tuombe. Karibieni hapa mbele tuombe. Karibieni tuombe. Kwa moyo wako usiangalie mwanadamu ati he naenda kuomba kwani huyo ndiye atakupeleka mbinguni? Wachana na hawa wanadamu. Tetea maisha ya uzima wako. Tetea maisha ya uzima wako. Toka katika hiyo ibada. Toka katika ibada za uongo. Msokujeni hapa mbele. Mungu awasaidie watu wake. Mungu ameweka neno lake la kweli, linafaa lituongoze. Karibieni hapa mbele. Karibieni hapa. Mungu anataka watu wake wajue ukweli. Sogea hapa. Usiogope mwanadamu. Usiogope mwanadamu. Ni wakati wa kutetea kweli. Ni wakati wa kusimamia kweli. Mungu aliweka Biblia chini ya mbingu ili iongoze mwanadamu. Msomaji, nisaidie kitabu ni cha Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Kila kitu ambacho tunafaa tufanye katika nyumba ya ibada lazima kiwe kimeandikwa. Lakini mmeona vile tumechunguza manabii wa uongo na madhehebu ya uongo, wanafanya vitu ambavyo havijaandikwa, kuanzia roho anayewaangusha kule. Sasa utatoa wapi ujasiri wa kukataa ukweli huu ambao kwa maandiko? Utatoa wapi? Si wewe ndio utataka kupotea? Si wewe ndio utataka kwenda motoni? Wacha niwaambie, vile wamesikiliza ujumbe hii, vile wamesikiliza sauti hii na ukafanya moyo wako mgumu, my friend, utakuja kusema ho, kumbe ule kijana alikuwa anasema ukweli. Biblia ndio kiongozi wetu. Soma hiyo andiko, Warumi 14 15 mstari wake ni wa 4.
Maandiko yanasema hivi, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
15 mstari wake ni wa 4. Sikiliza. Kwa kuwa yote yaliyotangulia, kwa kuwa yote yaliyotangulia yaliandikwa na manabii, yaliyotangulia kuandikwa, yaliandikwa na mitume, yaliyotangulia kuandikwa, yote yaliyotangulia
kuandikwa, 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 yaliandikwa ili kutunufaisha sisi,
yaliandikwa ili kutunufaisha Kwa hivyo sisi hatuna kipya, tunafaa tukiwa kwa nyumba ya ibada tunaangalia nini kimeandikwa, nini kimeandikwa.
sisi. Kimeandikwa, kimeandikwa.
Tukifanya hivyo hatutapotea. Tukifanya hivyo hatutapelekwa Shakahola.
Amina.
Tukifanya hivyo hatutapotea za direction. Lakini wengi walikosa kuangalia nini kimeandikwa, wanaibiwa na Kanyari. Walikosa kuangalia nini kilichotangulia kuandikwa. Kwani Mungu hajui tunafaa tumwabudu? Si leo tunamkiri, tunakiri kwa vinywa vyetu Mungu wa Israeli ndio Mungu wa kweli, si ndio?
Naam. Naam.
Mungu wa Ibrahimu ndio Mungu wa kweli. Lakini ni lini mlisema ukweli ambao Mungu alipatia Ibrahimu na maneno aliyonena manabii wa Ibrahimu na Isaka ilikuwa ya kweli? Ni lini mlisema tujifundishe hiyo kweli? Ni lini?
Mnakubali Mungu wa Ibrahimu ndio Mungu wa kweli, lakini mnapofika kwa ukweli wake hamtaki. Ukweli mmesikiliza shetani na wanadamu, lakini Mungu mmekubali, Mungu wao ni wa kweli, lakini ukweli hamtaki. Nani mwingine amebaki pale? Tutoke katika kanisa za uongo, tutoke kuja hapa tujifundishe. Na kanisa la Mungu ni kanisa la uhuru, ni kanisa la uhuru. Na kesho saa 2 tutakuwa pale juu, tutakuwa pale juu. Nafikiri ninapomalizia tutatoa mwelekeo. Kesho saa 2 tujifundishe kabla tuweze kuondoka, maana kesho tutakuwa hapa, lakini tutakuwa sehemu kwa njia ya ibada. Kwa hivyo naomba wewe uliyejitokeza, na malaika ni shahidi, amejua umesikiliza hii ukweli, usikubali kupoteza uzima wa milele. Chukua nafasi hii ujifundishe. Kuja hata kama uko na shaka, hiyo shaka itaondoka utakapofika pale. Kuja, chukua muda wako usome, uulize maswali. Usiwe tu unakaa kwa mambo ya dunia na mambo ya Mungu haujui. Hapana, hiyo ni hasara katika maisha, ni hasara. Kuna maisha mengine baada ya kifo, kuna maisha mengine baada ya haya duniani. Je, haya maisha mengine yako yatakuwa ni uzima wa milele ama itakuwa ni moto? Tutafakari, tutafakari. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Unapoona tunaweka vipindi vya manabii wa uongo, manabii wa uongo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho. Kwa hivyo lazima watu watoke katika Babeli, waamini ukweli, maana anytime, nyakati tusiyodhania, Yesu anaweza kuja. Je, akija utafaidika na nini? Utapata moto wa milele ambao utakufa, ama utapata uzima wa milele? Ni wewe utafakari. Ukweli huu usiache ende. Kujifundisha ukweli sio hasara, kwani wewe unajitoa tu kila Saturday unajifundisha asubuhi mpaka jioni, siku zingine uko katika kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe, tuamini na tuombe. Mimi nitapiga magoti. Kama unaweza kupiga magoti, tunaweza tukapiga magoti. Alafu baadaye tuandikishe namba zetu kwa hii kitabu. Tuandikishe na tuaidiane kesho asubuhi masaa ambayo tunaweza tukapata, kama ni saa 3 ama saa 2, tupatane hapa ili tutakapotoka hapa twende sehemu ambayo amechagua. Sijui nimeambiwa nyumba iko pale juu, nyumba ya ibada. Tujifundishe neno la Mungu kwa upana, maana mimi sitakuja hapa tena kuhubiri hadharani. Tumehubiri wiki moja na ujumbe huo imetosha kuwa shahidi juu ya wenyeji wa hili. Kwa hivyo wale ambao watakubali, watakaopenda mafundisho haya, watakaotaka kuendelea kujifundisha, tutakuwa sehemu ya kujifundisha pale, tutakuwa na sehemu ya kuendelea kujifundisha mengi. Tuamini na tuombe. Na ninapoomba pia jiombee moyo, jiombee kimoyo moyo. Mungu akusaidie usijue kweli na usimamie kweli. Mungu akupe nguvu ya kutetea kweli na usirudi nyuma. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa nafasi hii, kwa sababu najua ya kwamba malaika wako watakatifu pamoja na mbingu inawapokea wapendwa hawa waliojitokeza baada ya kusikiliza ukweli ulioweka katika maandiko yako. Mungu wapokee, usikubali hata mmoja apotee. Nena na kila mmoja wetu aliyejitokeza kwa ajili ya kusimamia kweli, kwa ajili ya kutetea kweli, ili asidanganyike. Tazama mfalme, tunaishi kipindi cha mwisho. Shetani anatafuta wake na pia Yesu anatafuta wake. Mungu, acha wapendwa hawa wakawe wa Yesu, wasije wakaenda motoni baada ya kumsikiliza shetani. Tusamee makosa yetu yote ambayo tumenena kinyume na neno lako, tunaomba tusamee. Endelea kutupa amani usiku huu, utulinde, utupe hekima na mapenzi yako yatendeke kwetu kama upendavyo. Usiku huu malaika wako watakatifu watuongoze. Siku ya kesho ni siku ya ibada uliyochagua. Mfalme, tunaomba mkono wako wa neema, ikiwa ni mapenzi yako tuamke asubuhi, tupatane kwa ibada, tuongoze. Tutashukuru na kulimidi jina lako. Bariki kazi ya mikono ya watoto wako, waonekanie yule aliyetupa stima, mfalme usimsahau. Waliotupa nafasi hii, Mungu wakumbuke, waonekanie wote, patana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Zaidi ya yote, mapenzi yako yatendeke kwetu kama upendavyo, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Majina tafadhali.
Basi tuandikishe tu jina hapa tusiweze kuondoka. Andikisha jina. Alafu nataka tuelewane. Ni wangapi wanasema tutakuwa kwa ibada kesho? Inua mkono. Kwa moyo mkunjufu. Unajua na hapa mbele ya malaika wanaandika rekodi. Kama utapata kesho nafasi, inua mkono. Inua mkono.
Inua mkono, usihofie na usidanganye. Useme kesho. Kwa hivyo hawa ndio tutaongea na hawa hao. Tujue vile tutapatana. Na wengine waandikishe namba zao. Tutawatafuta. Mungu atafungua njia. Tutakuwa kwa darasa ya kujifundisha mengi. Mimi nitakuwa nakuja kila Saturday. Kila Saturday. Kama itawezekana tutatuma mwingine anakuja, lakini wiki inayofuata nyingine nakuja. Sihami hapa. Watu hawa lazima wajue ukweli ambao wameusikia kuanzia tulipoanza day one. Na Mungu awabariki sana. Karibu sana mzee.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.